Lakini ukiambia mens rea labda ni nia ya kutenda kosa, itazingatia.
Majina naitwa Grace Thomas, natokea Dar es Salaam kwenye kampuni ya Revoobit. Revoobit tunahusika na tuna product yetu inaitwa Milacell ambayo inazalisha seli mwilini. Seli ya kila aina ya mwanadamu iko ndani ya hii boksi. Hii boksi ina seli 220. 220 kwenye seli hizi 220 ndizo zinazoingia kwa mwanadamu.
Mheshimiwa, kimsingi imeshaanza kutumika. Hii hapa imeshaanza kutumika.
Unapoitumia hii, inatakiwa uitumie asubuhi kabla hujala kitu chochote, ukiwa na njaa, ili seli zinakuwa na njaa, kwa sababu ikifika dawa inaenda kushambulia.
Training imeshafanyika na tunaendelea kufanya. Kwa hiyo kwa mahakama zote ambazo tumefunga hivi vifaa imeshafanya mafunzo, lakini pia kila mahakama imeshatengenezewa akaunti yake, kwa sababu hizi proceedings sio kwamba zote zinaingia kwenye depository moja, ni kama masijara.
Matumizi ya hii dawa unaweka chini ya ulimi, ulimi unaenda chini ya ulimi kwenye zile tubes inaenda kufyonza, inapeleka ndani ya mishipa moja kwa moja, inapeleka kwenye seli shina.
Kwa hiyo kwenye huu mfumo kila mahakama ina masijara yake, ni kama ambavyo mahakama za kawaida haziongei, isipokuwa kuna kitu kizuri ambacho
Baada ya hapo zinaanza kusambaa, kila seli inaenda maeneo yake. Kila seli iliyoharibika, ile seli inaenda kutengenezwa. Ndani ya masaa 72 tayari unakuwa umeshaona matokeo.
kwa mfano ukiwa labda mahakama ya Dar es Salaam, mko ndani ya masijara ya Dar es Salaam, unaweza ukaamua kushare kwa watu wa nje.
Utakapoanza kuitumia tu ndani ya masaa 72 ambayo ni siku 3, utakuwa umeshaanza kuona matokeo.
Yaani kwa mfano nataka labda proceeding yangu hii isomeshwe na Wambeya na nini, unaweza ukaamua kushare, lakini by default usipo share, ina maana ni wale ambao wako ndani ya masijara hii ndio wanaweza kupata access.
Tuna bidhaa nyingi zaidi ya hii. Kuna hii Milacell, kuna Milacave, kuna Milafil, kuna Milacof, halafu na zingine zaidi. Kwa hiyo ndugu wana Dodoma, tunawakaribisha Dodoma Hoteli. Tutakuwa na mkutano mkubwa sana kwa ajili ya afya na biashara, maana afya yako ni mtaji wako.
Asante sana, karibuni.
Kingine ndugu waalikwa, utakapokuja kwenye mkutano huu hautatoka tupu wala hautatoka kapa. Utatengeneza afya ya mwili wako, utatengeneza na afya ya mfukoni pia. Ukikaa darasani ukakaa ukalielewa, hii biashara haikupi mzigo kwako, na hata ukiwa na shughuli zako unafanya kama kawaida na shughuli zako. Pili, unaendelea na hii kazi ya kuwapa watu afya njema. Kila mmoja unakuwa unamtangazia yoyote yule, maadamu hii dawa inatumika kwa mtu mwenye afya na asiye na afya, mgonjwa na mzima. Kwa hiyo haileti shida yoyote kwenye mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo unapokuja ukifika pale, utakapokaa utulie, usikilize darasa linasema nini. Kwa hiyo tutaanza na darasa la afya, tutakuja kumalizia na darasa la biashara ambao ni kutengeneza maokoto.
Waziri wa Katiba Mheshimiwa. Karibu. Hili ni banda la Wizara ya Katiba na Sheria. Banda letu hili kama jina ambavyo linasoma hapo juu ni Wizara ya Sekta, inashughulika na masuala ya kisheria.
Utakapokaa darasani ukatulia, hapo ndipo utakapojua hii bidhaa ina maana gani na inamaanisha nini na itakufaidisha nini.
Lakini sambamba na hilo, wizara yetu tuna majukumu mbalimbali tunatekeleza ya kisheria,
Itakufaidisha afya mwilini na afya ya mfukoni.
Wanakwenda kupewa hiyo elimu ambayo umesema, na wewe umesema unatoka Dar es Salaam.
ikiwemo utekelezaji wa kampeni ya Mama Samia ya msaada wa kisheria.
Wanadodoma wanaweza kuipataje hiyo huduma kwa urahisi?
Kampeni hii mpaka sasa hivi tushatekeleza kwenye mikoa 6.
Huduma wataipata Dar es Salaam inapatikana, na Dodoma pia tuna ofisi tunaiandaa.
Tulianza na Dodoma, Manyara.